Taarifa zinasema sekta ya utalii nchini imeendelea kufanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri sasa tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu ya Tanzania The Royal Tour. Hilo limesemwa na mwenyekiti wa taasisi ya waongoza watalii nchini Tanzania Tour Guide Association TTGA ndugu Lembris Moses Loipuko wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Arusha Disemba 27, 2023.
Mimi kwa majina naitwa Lembris Moses Loipuko, ni mwenyekiti wa waongoza watalii Tanzania TTGA. Tangu Royal Tour izinduliwe na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utalii umekuwa kwa kasi kubwa. Tumeona hata wakati mwingine magari ya kubeba watalii yamekosekana kutokana na kundi kubwa la watalii kuja ndani ya nchi yetu Tanzania. Hivyo basi, ninaomba kuwashauri tour operator walio wengi waongeze magari. Lakini pia niombe kwa wenye mahoteli na tented camps waongeze camps za kutosha pamoja na mahoteli, kwa sababu tuna imani kabla ya mwaka 2025 watalii watakuwa wengi sana Tanzania. Nipende kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan mkono kwa yeye kutangaza utalii Tanzania kwa kutumia filamu ya The Royal Tour ambayo imeleta mafanikio makubwa sana kwa Tanzania kupata wageni wengi, hasa tunapoelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka wa 2023. Tumeona jinsi ambavyo kuna watalii wengi sana kwenye vivutio vyetu kama Ngorongoro, Lake Manyara National Park, hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ni kweli sisi kama waongoza watalii Tanzania tukiwa waongoza watalii namba 2, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa namba 1 kama guide mwongoza watalii Tanzania, sisi kwa pamoja waongoza watalii Tanzania tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono ili watalii ambao wamekusudiwa kuitembelea Tanzania mwaka 2025 takriban watalii milioni 5, hakika tufikie malengo haya.
Aidha, kuelekea malengo ya serikali ya kufikisha idadi ya watalii milioni 5 ifikapo 2025 na watalii milioni 10 ifikapo 2030, Bwana Lembris anatoa wito kwa wadau wa utalii kuongeza uwekezaji katika sekta hiyo, hasa katika mahoteli pamoja na magari, huku akitoa rai kwa mamlaka za utalii nchini, kwa maana ya mamlaka za hifadhi, kuboresha miundombinu katika hifadhi mbalimbali hapa nchini kama ubora wa barabara za ndani ya hifadhi na usafi wa barabara zinazokwenda katika hifadhi hizo.
Mimi nitoe rai kwa wahifadhi zetu kama Ngorongoro Conservation Area, TANAPA na kadhalika, wote wajikite kwenye miundombinu ya barabara kuu zote zinazoenda kwenye vivutio vyetu ikiwepo Ngorongoro, Manyara, Tarangire, Serengeti na hifadhi zingine kusini mwa Tanzania, ili tunapojiandaa kupokea hao wageni milioni 5, miundombinu yote ya barabara zikiwepo barabara kuu na barabara za game drive zote ziwe safi, zijengwe kiwango cha moram ili magari yapite kila wakati badala ya kuwa na low season, kwani ndani ya nchi yetu tunakuwa tunatengeneza low season wenyewe. Kutokana na mazingira ya kunyesha mvua, barabara zinaharibika. Isipokuwa barabara zetu zikitengenezwa kwenye kiwango cha moram, magari ya utalii yatakuwa yanapita mwaka mzima kwenye hifadhi zetu, ili tufikie malengo ya watalii milioni 5 ifikapo mwaka wa 2025. Na tunazingatia pia kikao kilichopita kama wiki mbili cha Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na wadau wa utalii kwamba serikali imekuja tena na mpango mwingine kwamba ifikapo mwaka 2030 kwamba Tanzania inategemea kupokea watalii wasiopungua milioni 10. Hivyo basi tunapaswa kujikita kwenye miundombinu ambayo ni imara Miundombinu ambayo itatuwezesha kupokea hao watalii, na pia kumekuwepo na tabia ya kuchafua mazingira. Kwa sasa mazingira yetu hayako safi kwenye barabara zinazoelekea kwenye vivutio vyetu, kuanzia jiji la Arusha, ambapo Arusha ni habu ya tourism. Nitoe rai kwa watumia barabara wote, wakiwepo wasafiri wa mabasi makubwa na madogo, daladala zote, makondakta na madereva, wawe walimu wa abiria wao. Wanapoanza safari kutoka stendi, jambo la kwanza wawakumbushe abiria kwamba ni marufuku kutupa uchafu mahali popote barabarani, isipokuwa uchafu wote unapaswa ubaki ndani ya gari, na hatimaye kondakta na dereva husika wa basi husika au gari husika atajua pa kupeleka huo uchafu baadaye. Ninaiomba serikali waweke mabango yanayoonyesha kwamba ni marufuku kutupa uchafu barabarani kuanzia Arusha kuelekea Kilimanjaro, kutoka Arusha kwenda Makuyuni Tarangire hadi Makuyuni Karatu.
Sambamba na hayo, Bwana Lembris anaiomba serikali kuwa karibu na waongoza watalii nchini, tour guides, kujali maslahi yao na ili kuongeza kasi ya ustawi wa sekta hiyo.
Tunaomba serikali pia iwe karibu na waongoza watalii kujali maslahi yao, kwa sababu serikali ikijali maslahi ya waongoza watalii, nina imani watu wote wanaoongoza watalii watafanya kazi kwa moyo na hatimaye tukafikia malengo ya wageni milioni 10 ifikapo mwaka 2030.